Yes, you heard me right. The woman who gave birth to a goat.
Kabisa ni mbuzi ilikuwa na mbili.
Nusu mutu nusu mbuzi.
We, umesikia maajabu imefanyika pale Nyakach? Hmm? Kuna msichana anaitwa Atieno amezaa nusu mbuzi nusu mtoto. Hmm? Sijui kama umepata hiyo story. So, kuna huyu msichana at 28 years old anatoka pale Nyakach amezaa nusu mbuzi nusu mtoto kwa kliniki moja iko pale hivyo ka local tu kliniki ndogo. Hmm? Sasa tulia hapo hivyo, tulia hapo nikupee story kulienda aje. So, huyu Atieno inasemekana walioana na mzee yake 6 good years. Miaka ngapi? Sita. Hmm? Kwa hiyo miaka 6 huyu msichana hawajawahi pata mtoto. Hmm? Ye mwenyewe akielezea, kwa sababu baada ya kuzaa huyu nusu mbuzi nusu mtoto, yeye alistuka akafaint, akapelekwa wapi? Kwa hospitali kufanyiwa first aid. Hmm? So wakati ameamuka ndo akaanza kupeana hii story yote venye kulienda, venye kulienda na nini imesababisha afanye nini, azae nusu mtoto nusu mbuzi. Yaani ni kama ile story ya Sinuna, yaani ni kama tu story yenye ya ile wimbo ya kumbe Sinuna ama alikuwa anaitwa Sindunda. Hmm? Pale Nyakach hapa hapa Kenya, usifikirie ni nchi ingine. Hmm? So huyu msichana nimekuwa nakwambia inasemekana aliolewa 6 years ago wakaoana na mzee yake. Hmm? Na baada ya kuoana hawajawahi pata mtoto. Wamejaribu juu chini, mara wameenda kwa maherbal clinic au watu wa madawa za kienyeji wakampea madawa, lakini wapi, hajawahi pata mtoto. Hmm? Na huyu msichana inasemekana yes, alikuwa shule, alikuwa anasoma soma pale university nini nini. Sasa hata wakafikirianga ati ni kama alitoa mimba akatoa mimba akatoa mimba ndo sababu afanye nini, hapati mtoto, lakini ye mwenyewe alikuwa anajua hakuna mimba amewahi toa, unaona. So wakaenda kwa madawa za kienyeji ikashindikana, wakaenda kwa mahospitali wakapimwa vipimo vyote, wanapima mzee wake, wanaona yenyewe huyu mzee vitu zake ziko sawa. Hmm? Wanapima huyu msichana, wanampima mayai zake, wanaona ziko sawa kabisa, ako na uwezo, anaweza beba mtoto, hakuna shida yoyote ilikuwa inaonekana, hakuna shida yoyote ilikuwa inaonekana hata kidogo. Hmm? So wakaamua ikafika miaka ati wakaamua wakaanza kuenda sasa kanisa. Hmm? Wametembea makanisa yote, wameenda mpaka kwa Ezekiel, kwa Pastor Ezekiel kule Mombasa, wameenda huko kote, wakaombewa, wakafanyiwa maombi, wakapewa mpaka hiyo mafuta, lakini hawakupata mtoto. Hmm? Wakarudi wakatembea makanisa nyingi, wameenda kwa hawa watu alikuwa anasema wanaitwa nini misali ama sijui wanaitwa misali, kitu kama hiyo, hao watu wa kuomba, waombaji, wakaomba wakaomba wakaomba, lakini hawakupata mtoto. Hmm? Na kitu yenye ilikuwa inasababisha huyu msichana ati asipate mtoto, kumbe wakati aliolekanga kwa hiyo boma walikosananga na baba na nani na mama mkwe yake. Hmm? Wakati alioleka kwa hiyo boma, anasema alipatanga mama mkwe yake ni nini? Mama mkwe yake alikuwa ni wale wamama unasikianga, wale wamama wachawi, na alikuwa anataka kumshikisha uchawi kwa sababu yeye ndo ameoleka kwa kijana ambaye ni kijana first born. Hmm? So ikakuwa ni wanataka wamshikishe nini uchawi, alafu yeye akakataa. Venye alikataa, huyo mama mkwe inasemekana alimtamkianga kitu akamwambia hautawahi zaa. Hmm? Akamwambia hautawahi zaa kwa hii boma. Na bahati mbaya, kabla wajisolve mambo yao, huyo mama mkwe akakufa, akaaga dunia. Unaona? Sasa huyu msichana amekaa akakaa akakaa, miaka imeenda miaka imeenda miaka imeenda, imefika very good 6 years hapati mtoto. Hmm? So ikafika mwaka huu mwaka tu hii mwaka jana hapo katikati katikati hapo hivyo, mzee yake akafanya nini? Akaanza kumkasirikia, akataka mpaka kumfukuza, akaanza kuhanya, analeta wanawake wengine kwa nyumba, mara anasikia huu mzee yako sijui amepeana mimba huko nje, amezaa na mtu. Sasa hiyo kitu ikaumiza huyu msichana sana, ikaumiza Atieno, ikaumiza Atieno, akakuwa analia, anaenda kwao kidogo, mara anarudi, wanakuja wanapigana vurugu nini nini, yaani madharau ikapanda. Hmm? So huyu Atieno anaelezea ikafika mahali alikuja akapatananga na mama mmoja akamshauri akamwambia, mimi kuna mganga namjua na huyu mganga ni hatari sana. Unaona, Huyu mganga anaganguanga vitu vyote, yaani kwa waganga wote hapa Nyakach, huyu ndo ule mganga hatari. Unaweza enda uone hiyo story iko kwa Nyakach, kwa group ya Nyakach village. So huyu msichana akaona na yenyewe hii ni good idea, akamuuliza na anaweza fanya, unajua mimi shida yangu tu kubwa ni nini? Nisipati mtoto. Mama mkwe yangu alinilaani mimi sipati mtoto. Na hapo ndo huyu Atieno akaambiwa na ule mama mwenye walikutana na yeye, huyu hakuna kitu inamshindanga, huyo mganga ni hatari, ashawahi hata mwingine na akapata nini? Akapata mtoto. Sasa huyu msichana akaingia box, hakuambia mzee yake, unasikia? Hakuambia mzee yake kitu imeendelea, hakuambia nini, kwa sababu mzee alikuwa ashagoroka, mzee alikuwa ashakuwa kirimo, mzee alikuwa ashakuwa kemoda, anampiga, hataki kumsikiza. Unajua mwanaume kukaa miaka 6 kwa ndoa na umpei mtoto, enyewe anakuanga amevumilia. Anakuanga tu amejikaza tu, yani amefika mwisho, alafu sasa ameinsitiwa na ameinsitiwa, ameinsitiwa na marafiki, amechongolewa huko kwa mijengo ama kwa mashamba huko kwa mavibarua, ama kama ni ule jamaa wa kupeleka maziwa, unapata sasa wakati anapeleka maziwa watu wanamchongoa, wanamuita mpaka matasa mpaka nini. Sasa huyu mzee akaanza kukasirika, akajaribu mishale nje na ikaita, akaona yenyewe mimi niko sawa, mimi nafunga bawa, akafunga bawa nje ikaita. Akajua sasa problem hapa iko kwa nini? Kwa huyu mwanamke. Na huyu mwanamke ni kwa sababu alikataa mambo ya mama yangu, ndo fanya nini azai. Sasa cha muhimu ni mimi nimfukuze. Sasa huyu Atieno unaona amepewa ushauri, ameambiwa na nani? Na rafiki yake. Ameambiwa na rafiki yake vizuri, kuna mganga huku namjua atafanya hii mambo yote. Yeye moja kwa moja wakaandamana, akaenda mpaka huyo mganga. Wakati alifika kwa huyo mganga, huyu mganga alimuitishanga kuku nyeusi. Kuku nyeusi, ile kuku nyeusi yenye mpaka nyama yake ni nyeusi, damu yake ni nyeusi. Mnajua hiyo kuku sasa ndio ina trend sana na ni bei kali, very expensive hiyo kuku. Tuliona Dilian wakati alikuja Kenya, sijui alikula na dola ngapi. Ni very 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 expensive hiyo kuku, hata kuipata si rahisi. Akapeleka hiyo kuku kwa hiyo mganga. Huyo mganga alikuwa ni mama na walienda usiku, anaelezea vizuri, walienda usiku. So wakati walifika kwa huyu mama, huyu mganga akaelezea mganga venye kumeenda. Huyo mganga akamwambia huyo mchawi mama akamwambia, mimi nitakusaidia, mimi hiyo kitu ni rahisi, lakini hii baki siri, usiwahi ambia mtu yoyote, hata mzee wako usiwahi mtamkia ati nini umekuja kwangu. Unaona, umekuja kwangu na utashindwa. Kwani huyu mganga alikuwa na target kitu gani izaliwe pale, ama ni kijini alitaka izaliwe? So huyu mganga akampea madawa fulani, alikuwa akizimeza, akizikunywa, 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 na by the way, baada ya miezi 3 huyu Atieno anaelezea vizuri, akakuwa nini, dalili za mimba zikaanza kuonekana. Na alilala tu once na mzee yake, kwa sababu huyu mzee walikuwa wamekosana kabisa. So kuna siku huyu mzee alikuja amelewalewa, ameregarega, yeye akamtime, wakafanya nini mambo yao, na hapo ndo sasa akapatanga hiyo, baada ya miezi 3 akapata ameanza kukuwa na dalili za nini, za ujauzito. Na mzee by the way, wakaenda wakapima kwa hospitali, kwa clinic, akapata nini, enyewe bibi ako mjamzito, na wakafurahia, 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 hata maboma ikarudi sawa, ikakuwa sasa mapenzi imerudi fresh. Mzee akafurahia, akaona kumekuwa kuzuri, akamuuliza na ulifanyaje babe? Akamwambia mimi nilienda maombi, nikaombewa, nikafunga, nikafata masharti zote, na hakika Mungu ametenda. Kumbe ni uongo, huyu ameenda kwa shetani ibilisi. Kwa daimono. Kwa queen of the devil. Unaona? Sasa imepita miezi 3, miezi 4, 5, 6, 8 mpaka 9. Huyu mama sasa ikakuwa ghafla ameanza kuumwa, anafanya nini? Anataka kujifungua pale Nyakach village. Ikabidi sasa yeye atoke anaenda kujifungua, lakini kwa bahati mbaya ama sijui mzuri, kabla hajafika kwa clinic, mtoto ikakuwa ni amefika kwa soko, watu wakiwa.
Ajefika hata kwa mlango ya kale ka kliniki ya hiyo village. Mnajua hii ka dispensary yenye inajengwa kwa vijiji, aka ka kliniki ndogo tu kabisa hii yenye inapeanga watoto Panadol peke yake na Piriton. Hakunanga dawa zinakuwa kwa hiyo hospitali za village. So wakati alifika pale kwa kijiji, kwa katown, kwa kasenda, hata si town, kwa kasenda kale ka kioski mbili tatu pale hivyo, mama ndo huyo huyu msichana wa 28 years Atieno, ni mtoto akaanza kuchomoka. Mtoto akaanza kuchomoka. Sasa hiyo ameita mzee wake, alikuwa huko kwa kazi, ametoka, amekuja mbio, amefika kwa senda. Yaani mzee alifika akapigwa na mshtuko mpaka mzee wake mwenyewe akazirai. Kwa sababu alifika akapata bibi ndo huyo amejifungua, katoto kako na mwili huku juu ni ya mbuzi, vidole za miguu ya mbele na miguu ya nyuma ni ya binadamu. Eh? Ya binadamu, maajabu. Mama mwenyewe kuangalia hivi mtoto akazirai, akazirai, nawaambia, akazimia, akakimbizwa kwa kale ka kliniki yenye sasa alikuwa anaenda kufanya nini? Kujifungulia. Hii ni mambo imetendeka pale Nyakach. Imestua watu wengi, imeshangaza watu wengi. Yaani watu wamebaki wakisema kwani hii dunia iko namna gani? Kama mtu unaweza enda kwa mganga ati akupee mtoto, kumbe mganga anakuwekea jini kwa tumbo, unabeba jini kwa tumbo yako. Huwezi jua huyu mganga hata lengo la kuambia huyu msichana usiambie mtu, maybe alikuwa anajua kitu itazaliwa pale ni miungu yake yenye ataichukua aibe kisiri, aende afanye nini, ikaenge tu. Ama alikuwa tu anataka kitoto kizaliwe, lakini ni kitoto kile kishetani, kitoto kitakuwa kinabadilika badilika, kitoto kenye utasikianga ni kia maajabu. Leo sijui kimeenda kufanya nini kwa bahari, mara uko na yeye, mara uko na yeye, eh? Huwezi jua. Na ndo saa zingine unasikianga mambo ya Mungu ni ya Mungu. Ukisikia kweli kabisa wewe uzai, wacha kulazimishanga mambo ingine. Kama maombi imekataa, wewe ngojea Mungu, ngojea tu wakati ya Mungu. We, eh? Guys, hii ni maajabu, hii ni maajabu. Mimi hata nimestuka, nimeshangaa. Sijaamini kupatana na hii maneno. Sijaamini. Anyway guys, thank you so much for watching. Make sure una like, una subscribe na una comment hapo hivyo ndani ya Bigy TV. Mazee nawapenda sana. May God bless you abundantly. Si ndio? See you next.